Haya mashauri ni yanatoka kwenye vijiji 12 vinavyozunguka mgodi wa Petra. Aina ya mashauri, kuna mashauri ya kupigwa ambayo tulivyofanya tathmini, mashauri ya kupigwa ni kama 3594 ambayo ni kama asilimia 59. Kuna mashauri ya kuumizwa 1145. Kuna mashauri ya kupigwa au kuumwa na mbwa ambayo ni kama 212, kubakwa 305, mengineo 117, vifo 113, kung'atwa na mbwa yako kama 68, watu kupotea kama 13 na uharibifu wa mali kama mashauri 6. Yaani hatuangalii taratibu za kimahakama. Na UN Guiding Principle zimeundwa katika kuhakikisha kwamba wale waliofanyiwa madhara wanapata haki yao bila kupitishwa katika taratibu za kimahakama. Tunachotafuta hasa ni ukweli. Tumeweza kusajili mashauri 840. Kwa sasa hivi mashauri ambayo yapo kwenye uchunguzi ni kama 375. Maamuzi ambayo yameshatolewa ni kama 296. Sisi tumeanza kufanya kazi Novemba 2022. Mpaka sasa hivi tumeweza kukamilisha mashauri 296 au tumeshakamilisha. Malalamiko yaliyofikia vigezo vya uthibitisho ni 108. Haya ndiyo mashauri ambayo hawa watu watastahili kulipwa au kupewa fidia ya namna moja au nyingine. Si kila fidia, naomba tuelewe, si kila fidia ni monetary. Sawa? Yaani huu mfumo hausemi kwamba kila fidia lazima iwe monetary. Fidia hizi zinaweza ziwe katika mifumo mingi tofauti.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.